Ataonekana aliyeenda kuandaa. Tunaelekea mbinguni kwenye makao ya milele. Dalili zote zinaonekana, pambazuko liko karibu. Muda mfupi ataonekana aliyeenda kuandaa. Furaha kuu isiyoelezeka itaonekana. Tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu.
Haitatukia kweli. Siku ya hesabu Bwana Yesu atakuwa yupo katika mahakama ya Mwenyezi Mungu, lazima aweze kujitetea. Kivipi? Anzia sasa 116 baba.
Inasema 116, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Sikizeni vizuri, kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa bin Maryam,
ewe Yesu mtoto wa Mariamu, sio ewe Yesu mwanangu, ewe Yesu mwana wa Mariamu, wewe
je, wewe uliwaambia watu ya kwamba nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
atakuwa anaulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hayo maswala Bwana Yesu atakuwa anajitetea siku ya hesabu au siku ya mizani. Anaulizwa, wewe Yesu, wewe ndio uliambia watu wa kuabudu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wanamwabudu Yesu na wanajua kwamba wamempachikizia. Sasa kwa kuwa ashampachikizia kesi ambayo si yake, ni lazima awe ni mwenye kujitetea. Sasa Yesu anaulizwa, kweli wewe uliwaambia watu wa kuabudu wewe Yesu pamoja na mama yako kuwa ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Teremka.
Aseme Bwana Yesu,
Hapo hapo atasema Bwana Yesu katika hali ya kujitetea, kwa sababu anajua kwamba yale mashtaka si ya kwake.
ewe Mwenyezi Mungu,
Wewe sikiza maandiko, sio uanze kutafuta wahai hapo. Yesu aseme, ewe Mwenyezi Mungu,
anaitisha andiko.
niitishe mimi nitakutumia na Bluetooth, soma.
Wewe umetakasika na kuwa na mshirika,
Yesu pale pale anaanza, wewe Mwenyezi Mungu umetakasika kuwa na mshirika. Safi,
hainijuzii mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa yatakuwa ni ya uongo.
endelea. Kwa kuwa yale ambayo si haki yangu ukiyasema atakuwa ni ya uongo. Maliza baba.
Kama ningalisema,
Lau kama ningeliwaambia,
bila shaka ungalijua,
bila shaka wewe Mwenyezi Mungu ungelijua.
kwani unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako.
Ndiyo, teremka.
Sikuwaambia lolote
Yesu sasa anasema sikuwaambia lolote
ila yale uliyoniamrisha,
ila yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Teremka.
ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao, na nilipokuwa nao, na uliponikamilisha muda wangu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sikiza vizuri. Yesu anasema nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa niko nao, na wakati muda wangu ulikamilika. Hayo maneno anazungumza siku ya Kiyama, na hapo Waislamu wote wanajua Yesu atarudi na atakufa. Lakini Waislamu sasa hivi wanasema Yesu hajafa. Kile mlichoua nyinyi wenyewe ndio mnajua Yesu hajafa kabisa, lakini atarudi na atakufa. Kwa hivyo kwa kuwa atakufa, atakuwa anajitetea siku ya Kiyama, ndivyo atakuwa anaelezea ya kwamba jamani, Mwenyezi Mungu, huu haupo utaratibu, mimi sikusema hivi na hivi na hivi, na uliponikamilishia muda wangu au uliponiua, kwa mujibu wa vile alivyoelezea Dasha, itakuwa ni siku hiyo wala sio sasa hivi. Kwa hivyo maudhui ya siku ya leo ambayo ilikuwa inahusiana na kifo cha Bwana Yesu, maana hichi kifo cha Bwana Yesu ndo chanzo cha fitna katika dunia. Yaani tunasema kwamba kifo cha Bwana Yesu ndo chachu ya uharibifu katika dunia. Ndo kila mwovu anajibania katika kifo cha Bwana Yesu, kwa sababu ilivyo ni kwamba Mkristo kama Mkristo hawezi akapata uzima wa milele au akarithi pepo ya Mwenyezi Mungu mpaka Yesu afe. Kwa hivyo kwa kuwa wao ni lazima wamuue Yesu, ndio pale wanaweza wanapachika jinsi wanavyotaka wao, ili ionekane kweli Yesu kafa na ameweza kufa ili kuwabebea dhambi zao.
Maana Yesu, lau kama Yesu angekufa tu na kifo chake kiwe hakina impact, yani ionekane tu amekufa kama vile Dasha atakufa na kifo chake wala hakitii huzuni, ingeonekana kwamba ni kitu useless. Lakini walisema huyu akifa basi huyu tumpachikizie na lawama la kutubebea dhambi, ili akitubebea dhambi kifo chake kiwe na maana. Lakini kama Yesu amekufa bila kubeba dhambi, basi kifo chake kitakuwa sasa na cha mbwa tu, hakina tofauti yoyote. Sasa wao kwa mujibu wa maslahi ya imani ndio ikawa wanampachikizia Bwana Yesu, wanamshurutisha aweze kuwa amekufa pale msalabani. Kwa mfano, hebu nipigie Rumi 10:9.
Naam, katika kitabu cha Warumi 10 aya yake ikiwa ni ya 9 inasema hivi.
Ndiyo baba. Inasemaje?
Inasema 10:9 kitabu cha Warumi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Ndiyo. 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 Unaona? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa maslahi ya kiimani, kwa sababu imani ya uokovu ni imani ambayo imepachikizwa, ambayo haipo katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, imepachikizwa katika fikra za wale wanaojiita Wakristo. Ilikuwa lazima hii imani iwe na msingi wa kuisupport. Katika kuisupport wanasema kwanza ni ukiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu Kristo aliweza kufa, na katika kifo cha Bwana Yesu hapo ndipo upate wokovu. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu ambacho wao watu wamekaa wanaanza kutengeneza ile propaganda kuisupport imani yao. Kwa kuwa ni propaganda, ikawa lazima iwe na basis ambazo zitakuwa zinaendanisha na fikra zao potovu. Bali haikuwa mpango wa Mungu, wala si mpango wa Bwana Yesu, wala si mpango hata wa yeyote yule ambaye anatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Bwana Yesu aweze kufa kwa ajili ya watu. Bali tunaanza sasa 11:11 Yohana.
Naam, katika kitabu cha Yohana 11 aya yake ikiwa ni ya 11.
Na kusikiza mkuu,
Naam, kwa wale wanaosoma na kuandika maneno ya kitabu hiki cha Biblia
na wanaufahamu au wana masikio ya ufahamu.
kabisa kabisa, mwalimu wangu, 11:11 inasema hivi, inasema aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Inasema ndiyo. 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 Huyo ni Yesu. Yaani hapo ndio chanzo cha Yesu kuja kusulubiwa kilianza pale ambapo Yesu alifanya muujiza wa kumwamsha Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Sasa Yesu akaweza kutekeleza pale muujiza, na kwa kuwa aliutekeleza ule muujiza, watu wakawa wanaanza kumwamini Bwana Yesu. Hapo ndipo palipoanza fitna ya Bwana Yesu kusulubiwa. Endelea baba.
Inaendelea kusema lakini ninakwenda kupata kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana.
Yesu anasema rafiki yetu Lazaro amelala, mimi naenda kumwamsha. Yaani hapo ndipo palipo na balaa. Maana kuna watu wengine wanakuambia Lazaro alikuwa amededi kabisa, ni ile kufu dead, Yesu akaenda kumfufua. Lau kama Yesu angeenda amfufue Yesu, Yesu angeenda amfufue Lazaro, bila shaka ingebadilisha the norm. Kwa sababu the norm watu wanakufa, wanafufuliwa siku ya hesabu. Kwa hivyo kama Yesu angeenda na aweze kumfufua Lazaro na kweli Lazaro ionekana amekufa na si muujiza, bila shaka ingekuwa imebatilisha utaratibu. Kwa sababu utaratibu wa Mwenyezi Mungu, watu wote wanakuwa ni wenye kufa, wanangojea siku ya ufufuo. Hata Yesu atakapokufa atangojea afufuliwe na Mungu. Yaani namaanisha nini? Namaanisha mpaka sasa hivi Yesu hajafa, na lakini watakapokufa atafufuliwa. Kwa njia nyepesi najaribu kumaanisha nini? Namaanisha ya kwamba ile imani ya kusema Yesu amefufuka haipo. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao waliodhania kwamba ananena habari ya kulala usingizi.
Ndio. Unaona sasa, piga 38 hapo hapo.
38 inasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe lilikuwa limewekwa juu yake.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Sawa.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, atakuwa ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Endelea. Endelea.
Yesu akamwambia Martha, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu anamwambia Martha, mimi sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Bi maana utukufu wa Mungu unapatikana kwa njia ya imani. Endelea.
Tupige tuanzie 45 kuendelea.
Unaenda ngili kwa ajili ya muda eh?
Naam.
Sawa sawa, twende.
Basi wengi katika Wayahudi
Watu wengi katika Mayahudi
waliokuja kwa Mariamu
walokuja kwa Mariamu
na kuyaona mambo yale aliyoyafanya Yesu
wakaona ile miujiza aloitenda Bwana Yesu.
wakamwamini.
Sasa hapo ndipo palianza shida, hapo ndo fitna ilianza kuwa. Walipokuja wakaona muujiza aliofanya Bwana Yesu, watu wengi zaidi wakamwamini Yesu. Kisha ikawaje? Ndio.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo
Na kama kawaida kukawa na wengine wanafiki wakaenda zao kwa Mafarisayo.
wakawaambia aliyoyafanya Bwana Yesu.
Wakaenda wale wa Mbeya wakaenda wakasema, aisee, yule bingwa mazaa ametenda muujiza huu na huu na huu na huu. Kisha
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakakusanya baraza la ghafla,
wakakusanya yani kikosi cha mizinga mara hiyo hiyo.
wakasema, tunafanya nini?
Wakasemaje? Wanasema aisee, huyu bingwa amezidi, amekuja mno mno, tunafanya nini?
Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi.
Kwa sababu huyu bingwa anafanya ishara mingi zaidi, tukimwacha hivi.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini,
Unaona sasa, wale wakawa na taharuki katika utawala wao, wanaona watu wengi wanaenda katika upande wa Bwana Yesu, wanamwamini Bwana Yesu, wanatekeleza anavyotaka Bwana Yesu. Wakasema tukimwacha huyu atatuharibia kibarua au atatuharibia pato, watu wengi watamwamini.
na Warumi watakuja
Kisha na Warumi watakuja
watatuondolea mahala petu na sehemu yetu.
watatuondolea mahala petu na sehemu yetu. Yaani wale wazee wakawa na wasiwasi ya shamba. Na kama ingekuwa hapa Kenya tungesema walikuwa ni nyumba ya Mumbi. Wakawa na wasiwasi na shamba, mambo ya mashamba, wakasema wale mabingwa watakuja huku watukung'ute na watuondoshe katika hizi sehemu zetu ambazo ni za ardhi safi kabisa. Endelea.
Basi mtu mmoja miongoni mwao, jina lake Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Ndio. Akawaambiaje? Mtu mmoja pale jina lake Kayafa akamwambia, nyie inaonekana ni nyinyi ni mazoba, mjui jambo lolote. Safi?
wala hamfikirii ya kwamba yafaa mtu mmoja afe na wala lisiangamie taifa nzima.
Ndio. Pale pale akamwambia, nyinyi hamtumii akili, hapa ni bora mtu mmoja afe na wala lisiangamie taifa zima. Kama huyu ndio shida, huyu mtu mmoja aweze kuondolewa na wala lisiangamie taifa zima. Anayetoa maoni au anatoa mpangilio huo alikuwa ni Kayafa. Kwa hivyo endapo tutakubaliana na fikra za mwalimu aliyokuwa hapa ya kwamba eti kifo cha Bwana Yesu kilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, basi ina maana ya kwamba huyo ndugu yetu wa Mungu wake ni Kayafa, kwa sababu Kayafa ndo anatoa utaratibu, inafaa mtu mmoja aweze kufa na wala lisiangamie taifa zima. Na Kayafa alikuwa anatoa huo uamuzi kwa sababu ya kuhofia shamba lao au kuhofia utawala wao, wala si kwa ajili ya dhambi za watu, wala si kwa ajili ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kifo cha Bwana Yesu kilipangwa na wanadamu, wala sio ilikuwa eti kilikuwa ni kutokamana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu ndio walipanga waweze kumuua Yesu. Na sasa kwa sababu walikuwa wamepanga wanataka kumuua Yesu, ndio pale sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 3 aya 54. Anasemaje Mwenyezi Mungu?
Naam, katika sura ya 3 aya yake 54, katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambacho kwamba ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi. Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema, na Mayahudi walifanya hila
Unasikia, Mayahudi walifanya hila, walipanga mbinu.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Walikuwa na hila, wanataka kumuua Bwana Yesu, na kwa kuwa Bwana Yesu alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akazibatilisha hila zao. Kama vile ndugu yetu alipokuwa anazidi kuzungumza, aliweza kutoa andiko ya kwamba manabii walitumwa wenye hoja za kweli na wakawa ni wenye kuuawa na watu. Ina maana wao Mayahudi wao kweli walikuwa wanapanga wanataka kumuua Bwana Yesu, lakini Mwenyezi Mungu akabatilisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu asingelitaka nabii wake, bi maana Bwana Yesu aweze kufa kifo cha aibu. Maana kifo cha msalaba, na mtu yeyote anayejinasibisha na msalaba, na mtu yeyote anayetembea na msalaba shingoni au katika jumba lake la ibada, ni kifo cha laana, kifo cha aibu kabisa. Hata ukiona mtu anatembea na msalaba, unajua yuko laaniwa, anadhibitisha tu kwenye ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asingekubali nabii wake tena mtukufu aweze kufa kifo cha aibu kama hicho. Ndio maana ukiangalia katika Torati 21, 22 inasemaje?
21 22 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi.
Ndio. Inasemaje kamanda?
Inasema naam, 21, acha nifungue.
Haya, soma.
21 22.
Torati.
Naam, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Sikiza vizuri. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
mtu huyo akauawa,
huyo mtu akauawa,
nawe ukamtundika juu ya mti,
kisha akatundikwa juu ya mti.
basi mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Mzoga wake sio mwili, mzoga wake. Na inapokuja mzoga huwa ni hutokamana na mnyama. Kwa mfano mbwa akifa mwili wake, sasa badala uweze sema huu ni maiti, usema huu ni mzoga, mzoga mbwa. Sasa pale anasema mtu akitenda, kwa sababu ilikuwa yule mtu anayetenda anatenda kutokamana na anauawa kutokamana na makosa aliyofanya. Kwa mfano mtu ni mbakaji, mtu mlawiti, mjitu jizi, fatani, likiuawa kwanza sheria ilikuwa unaliua kisha unalipachika juu ya msalaba. Kwa hivyo lau kama ingetokeza hivyo pia kwa Bwana Yesu, Yesu angeuliwa kwanza aidha na mob justice. Baada ya kuuawa ndio aweze kutundikwa msalabani. Lakini ile ya kupelekwa msalabani direct inaonyesha kwamba hapo kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa si ya kawaida. Kwa hivyo mtu, Biblia inasema kwamba mtu akiuawa kisha akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, kwa sababu amelaaniwa mtu yule angikwae juu ya mti. Yaani ukiona mtu yote kapachikwa pale msalabani, jua ya kwamba huyo mtu kalaaniwa. Kwa hivyo ilikuwa ni mbinu ya Mayahudi ya kuwafanya watu wasiweze kutumia fikra zao vizuri, waanze kutumainia kitu ambacho kipo. Kivipi? Watumainia kwamba Bwana Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zao. Kwa sababu kwa kuwa Bwana Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zao, wao waingie peponi kama bibi harusi maadamu wameamini tu. Hiyo ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani wala halisadikiki. Na ndio maana sisi Waislamu tunasema kwamba Yesu hakufa pale msalabani. Kwa sababu gani tunatilia mkazo kwamba Yesu hakufa msalabani? Zakaria 9:9.
Naam, katika kitabu cha Zekaria 9 aya yake ikiwa ni ya 9.
Maana mwalimu alikuwa hapa alisema nataka ule mwalimu anayekuja afuate mapito yangu. Mimi nitafuata mapito yako wakati mbona barabara unaopita ni ya kinyesi.
Alafu upotee vipi?
9:9 Zakaria mwanangu.
Naam, katika kitabu cha Zekaria 9:9 inasema hivi, kwa wale wanaosoma, kuandika na kufuatilia maneno ya kitabu hiki cha Biblia, inasema kitabu cha Zekaria 9:9.
Ndio. Inasemaje? Ndio.
Naam, Biblia ndio mpya ifunguki bwana.
Haya. Halo. Dasha inaonekana kidogo amepata riski nzuri, amenunua Biblia mpya, ile nyingine ilikuwa imechapa.
Bora hiyo iliyochapa, bora hiyo iliyochapa afadhali.
Mara 50. Haya.
Inasema, furahi sana e binti Sayuni,
Inasemaje? Hiyo ni Zakaria 9:9 tena kwa maslahi ya 9 upande wa Dasha. Furahi sana ya binti Sayuni.
Sheikh dakika 10.
10 10 hizi nyingi kabisa.
Piga kelele e binti Yerusalemu,
Piga kelele e binti Yerusalemu.
tazama mfalme wako anakuja kwako,
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki.
ni mwenye haki naye ana wokovu.
Tulia baba, kwa ajili ya time inabidi tupite mapito ambayo ni ya fasta fasta. Inasema kwamba furahi sana e binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Bimaana mfalme ala ambaye ni mwenye haki na ana wokovu, bila shaka hilo andiko hakuna anayelipinga, inamuhusu Bwana Yesu, ndiye ambaye alikuwa anakuja na alikuwa ni mwenye haki. Na kama Bwana Yesu alikuwa ni mwenye haki, Methali 11:8 inasemaje?
Kuna mtihani.
Na usijali mwanangu, tutaenda hivyo hivyo tu.
Methali 11:8 inasema mwenye haki huokolewa katika dhiki.
Ndio. Biblia inasema mwenye haki huokolewa katika dhiki. Na Bwana Yesu alikuwa ni mwenye haki, na katika ile dhiki mambo yalikuwa yamemzonga, akawa anamlilia Mungu ili Mungu aweze kumwokoa. Biblia inasema mwenye haki huokolewa. Sasa itabidi tukubaliane na fikra za Bwana Dasha kwamba Yesu aliuawa, alafu tuone ya kwamba kama Yesu kweli kauawa alikuwa hana haki, kwa sababu kama alikuwa na haki bila shaka Mungu angemuokoa, na kama Mungu amempuuza basi bila shaka Yesu alikuwa hana haki. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunakubali Yesu alikuwa na haki, hatuwezi ingia katika hiyo fikra ya kwamba Bwana Yesu aliweza kuuawa wakati amemlilia Mungu ili Mungu aweze kumwokoa. Kivipi?
5:7 Ibrania.
Waraka kwa Waebrania 5 aya yake ya 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake
Ndio. Inasemaje? Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
maombi
Yesu huyo alitoa maombi na dua
na dua pamoja na kulia sana na machozi,
pamoja na kulia sana, tena alimwaga machozi. Lau kama wangekuwa wanateka na ndoo ingeweza kujaa na machozi.
akasikilizwa
Sikiza vizuri, akasikilizwa.
kwa vile alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa yeye amemlilia Mungu amuokoe, alafu amesikizwa. Kile mlichokiweka msalabani kilikuwa ni nini?
Watu wa pili.
Mtu ambieni tu jamani, hapa tunataka Yesu atoshee, lakini hapa hizi viatu Yesu haenei, au kama ni suti hii kwa Yesu inakuwa ni oversize. Hii haimuhusu kabisa. Yesu anamlilia Mungu muokoe. Sasa nyie mje mfanye Mungu tuone kwamba kumbe Mungu muongo, hakumuokoa Yesu. Kwa nini? 22:40 Luka.
Kitabu cha Luka 22 aya yake 40.
Ndio.
22:40 kitabu cha Luka kwa wale wanaoandika inasema hivi.
Inasemaje mwanangu?
Inasema alipofika mahali pale Bwana Yesu aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Yesu anawasihi wanafunzi wake, ombeni msiingie majaribuni.
Yeye mwenyewe akajitenga nao
Yeye mwenyewe akaifanya ile personal, akajitenga nao, akaenda private,
kama kiasi cha kutupa jiwe,
kama kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti akaomba akisema,
Yesu akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba,
Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako
na kama ni mapenzi yako
uniondolee kikombe hiki,
uniondolee kikombe hiki.
walakini si mapenzi yangu bali ni yako yatendeke.
Naam. Yesu anamuomba Mungu, anasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki. Je, aliondolewa hicho kikombe? 51:21 Isaya.
Kitabu cha Isaya 51 aya yake 21 inasema hivi, basi kwa sababu ya mambo hayo ulisikilize neno hili, asema Bwana Mungu,
Ndio. Inasemaje mwanangu? Ndio. Safi.
ewe uliyeteswa na kulewa,
Yesu ameomba aondolee kikombe. Sikiza Biblia inavyosema, wewe ulioteswa na kulewa
na wala si kwa mvinyo,
na si kwa mvinyo.
Bwana wako na Mungu wako anasema hivi,
Bwana wako na Mungu wako, Bwana wako wewe Yesu na Mungu wako. Hapo kwa wengine wanang'ang'ana hapa, Jesus is Lord, Jesus is the Almighty God. Hasa hapo Mungu wa Yesu asema hivi, asemaje?
yeye huyo Mungu awatetee watu wake.
Anayewatetea watu wake anasema, tazama,
Tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya.
tazama nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, ambacho Yesu ameomba, ikiwa ni mapenzi yako ewe Mungu niondolee kikombe hiki, kwa sababu dhiki imemzonga, wanamuandama, kampeni imechacha, Jesus must die, Jesus must die. Anamlilia Mungu, si anawategemea watu au anawalilia watu, anamlilia Mungu ili Mungu aweze kumwokoa, na Mungu anasema aliweza kumwokoa. Ndio maana katika Qur'an sura ya 4 aya 157, naenda fasta fasta tu kwa ajili ya muda, alafu tuone ni vipi. Inasemaje baba?
Ninasema sura ya 4 aya yake ya 157,
Dasha alisema ati Muislamu anaweza toa ili mtetee. Sisi Waislamu hatutoi kwa ajili ya kututetea, tunatoa kukufundisha.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, na hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
hali wala wao, kuna watu walikuwa wanajigamba hivyo ya kwamba wamemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu. Qur'ani inasema hali hawakumuua na wala hawakumsulubu.
Dakika 5 tu.
Dakika 5 Hawakumuua na wala hawakumsulubu. Endelea baba.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Kwa hivyo Qur'ani inasadikisha kwamba si Bwana Yesu ndiye alikuwa ni mwenye kusulubiwa pale msalabani, bali alikuwa ni mtu mwingine. Lau kama mwalimu alikuwa hapa angekuwa kidogo ana ufahamu wa kujielewa. Yaani yeye mwenyewe inamaanisha kwamba kidogo hajielewi. Angekuwa na ufahamu wa kujielewa, labda angeambia Waislamu, njooni mtuambie ni nani huyo alosulubiwa badala ya Bwana Yesu, kwa sababu tayari Qur'an imeweka wazi ya kwamba huyo Yesu si yeye. Alafu msomaji Kuna kitu amenikumbusha nilikuwa nimesahau. Ilikuwa ni kwenye Qur'an 3:55 kama sijakosea, maelezo yake ambayo alikuwa ametolewa pale katika ile tarjuma ya Ahmadiyya. Hebu soma.
Anasema katika hii maelezo, miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Yesu akiwa pamoja nao,
Yesu akiwa pamoja nao,
au Yesu akiwa mmoja wao, samahani, iliondolewa baada ya muda mfupi usiotosha kumfanya mtu afe.
ndio unaona iliondolewa baada ya muda mchache kabisa, ambao huo muda hauwezi kumfanya mtu aweze kufa.
Kwa ajili hii Pilato alistaajabu alipoambiwa ya kuwa Yesu amekwisha kufa.
Pilato akashangaa, ni muda mchache tu bingwa atakuwa amekufa, kwani alikuwa na roho ya kuku? Akashindwa, huyu itakuwaje?
Au ni kulingana na kitabu cha Marko 15 aya yake 44.
Hiyo inasema ni kulingana, si kwamba eti Qur'ani imesema Yesu kafa. Sijui mabingwa wakati wanasoma huwa wanaelewa wanasoma nini. Huyo anaelezea katika maelezo, anapeana. Huyo anaelezea katika maelezo, ananukuu wanavyosema wale. Kwa hivyo si kwamba yale maneno ambayo ameelezea hapo ndivyo ilivyo, bali anasherehesha akisema kwa mujibu wa andiko ndani ya Marko linaelezea hivi,